Haleluya. Mungu wetu awabariki, Mungu wetu awatende mema na awatende mambo ya ajabu wale wote ambao tunashiriki pamoja nao katika ibada ya kila siku. May God bless you whenever you are. Wale mnatupata kupitia mtandao wetu wa YouTube, God bless you so much. Mungu awafariji na Mungu awainue na Mungu awatende mema. Sijui kama umeweza kushare ujumbe wa siku ya leo vile ambavyo mimi hukuomba ufanye. Kama hujafanya hivyo, kimbia pale kwenye simu yako, pale chini kuna button inaitwa share. Enda ufinye hiyo button, ushare ujumbe huu kwa grupu moja, mbili ama tatu, na Bwana atakubariki na Bwana atakuinua, maana ni yeye anainua. Priska Muthoni Mushiro, Mungu akubariki. Biamo Damas, mwingine hapa naitwa Lizwen Dimonywa Dimonywa Agatha Gathoni, Virginia Wamanchi, tuko pamoja sana. Cecilia Maina, Wangari Mwangi, asante sana. Lizwen, Mungu akubariki. Mary Njeri, Sala Robert, Gracious Gift wa Boy JP, Mungu akubariki. Cecilia Maina, Doreen Williams, Rosemary Mbugua, asante sana. Nancy Kongo, God bless you so much. Sarah Wanjiku Kishuru, Stella wa Moyo Githigia, Mungu akubariki dadangu ukiwa kule Dubai. Tumepoteana lakini najua ni kazi. Asante sana Kimani Kamau, Jack NJ, Jerry Bro, ukiwa kule UK, God bless you so much. Liz Wen, asante sana. Gracious Gift, Rea Kithenchi, asante sana. Mwingine hapa naitwa nani? Chike Chike, Mungu akuinue. Masinjoro, Akatha Kathoni, ndugu yangu, rafiki yangu, my brother James Gando, God bless you so much ukiwa kule Boston, Marekani. Maggie Paul Shicks, asante sana. Mwingine hapa naitwa Pescarin Muthaga, asante sana. Kimani Kamau, asante sana. Mungu akubariki. Faith Mureithi, asante sana. Mungu akubariki. Mwingine hapa naitwa Joyce Mwangi. Haya, haya, tunaendelea vizuri kweli kweli. Charles Peter ndugu yangu ukiwa kule UK. Mark MC Jogona Mwangi Kamiri, Mungu akubariki. Kapkap, ujambo. Jerry Favor, Amani Kande, and Joseph Waigiri, Poli Kenyago, haya, Beth Karombe, Liz Riz, Josephine Duta, Agi Wamboi, Priska Muthoni Mochiru, Mware wa Mwangi, Poli Kanyago, asante sana. Jason Idirango, Esther Puidho, asante sana. Emily ukiwa Dubai, Grace Kim ukiwa Denmark, asante sana. Mungu akubariki. Joyce Mwangi, asante. Saratina Jones, God bless you so much. Royce Dirango, asante sana. Mungu akubariki. Kadhe Samuel, Ebeneza Wanjiru, asante sana. Haya, Rahabija Ndungu, Kimondo Esther, asante sana. Kimani Kamau. I've never listened to you, but today I had a chance. Be blessed, man of God. Welcome. Tuweze kusikia neno la Mungu pamoja. Welcome, welcome. Grace Maina Charles, asante sana. Mungu akubariki. Jimmy Mama Boys, Jimmy Baba Boys, Mungu akubariki na akutende mambo makuu na mambo ya ajabu. Mugure Kiro Kivia, ukiwa kule Marekani, asante sana. My brother Dennis Rup Jr. all the way from United States of America. God bless you. Welcome to our lunch hour service. I know huwa unasikia Kiswahili somehow. God bless you so much, my brother. Still waiting for God to intervene so that you can come. We preach together. We are waiting for you in a mighty way. I hope your kid is okay. We have been praying because of your kid. I know God has done great wonders. May God bless you, my brother Dennis Rup Jr. Waskawa Boro, Washuka Grace Wamboro. Washuka Grace Mboro, God bless you. Huyu ni dada yetu, ni mwimbaji. Mungu akubariki na akutende mema. Asanti sana Doreen Williams. God bless you so much. Asanti sana Joel Morioki. Mungu akubariki na akutende maajabu. Nataka usome nami katika kitabu kitakatifu. Kitabu ni cha Isaya. Isaya. Tulisoma Isaya jana, hata leo ufunuo wangu uko katika kitabu cha Isaya. Isaya 30 mstari wake huu wa 19, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda makuu na Mungu atakutenda mambo ya ajabu, sababu ni mwaminifu, sababu ni mwema, sababu yeye anatenda. Kama sijataja neno lako, jina lako, bado muda upo. God bless you so much. Fungua nami Isaya 30. Isaya, nabii Isaya, nabii Isaya, nabii Isaya. Haya, nabii Isaya 30. Kumbuka nabii huyu Isaya ndiyo aliyeweza kutabiri kuja kwake Kristo Yesu, na kwa kweli akashuka na akaja na akatenda mambo ambayo ni mambo mpaka wa leo tunayashuhudia na kusema kuna Mungu wetu ambaye ametutenda maajabu na ambaye Ametutenda mambo makuu sababu wa uaminifu wake. I would like to know the time that you are live after 12 a.m. Sawa sawa, tunakuanga hapa saa 6:30 za mchana, saa 6:30 hadi saa 7:30. Kutoka hapo kila siku saa 9 usiku, saa 9 asubuhi, I mean saa 9 asubuhi na dakika 10 hapa hapa, saa 9 na dakika 10 asubuhi, saa 6:30 kila siku, kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Friday. Tunafunga ibada ya wiki hiyo na Bwana anatubariki. Bili Kimotho, hawa ndio washirika nilioanza nao wa kwanza sana, ndugu yangu Willy Kimotho, Ruthi Msopia nilikuwa nimemuona. Washirika tumeanza nao mbali sana mpaka mahali Mungu ametufikisha, na tunashukuru jina lake Mungu wetu. Salimiana sana Marekani, salimia watoto na familia yako, Mungu akubariki. Nataka ushare ujumbe huo na uinvite warafiki wawili watatu na utabarikiwa. Twende katika neno Isaya 30 mstari wake wa 19, na sikai hata kidogo. Kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena. Oh my God, nataka kukuambia wewe ambaye umelia, unaweza kuwa unalia sababu ya mambo mengi. Unaweza kuwa unalia sababu ya maisha yako ndugu yangu. Unaweza kuwa unalia sababu ya vile ambavyo mambo unajaribu lakini hayaendi jinsi ambavyo unatarajia mambo na yakaenda. Katika maisha yako umekuwa na hali ngumu, unanenda na katika hatua moja mbele, unarudi hatua tatu nyuma. Unapojaribu kuendelea, my brother, hauwezi ukaendelea. Unashindwa, ni kana kwamba ni kurogwa umerogwa, ama ni kana kwamba ni jambo lipi limekuzunguka. Umejaribu, haiwezekani. Umejaribu, limeshindikana. Siku ya leo nimekuja nikuambie kitu kimoja, ya kwamba Biblia imeniambia kwa maana watu watakaa katika Sayuni, watu watakaa katika Sayuni, mahali ambapo kutakuwa na furaha, mahali ambapo Yerusalemu wewe hautalia tena. Nataka nikunenee siku ya leo, nikwambie umekaa ukilia sana kwa mambo magumu, umekuwa ukilia sana kwa mambo mazito, umekuwa ukilia sana katika maisha yako sababu ya kusingiziwa mambo na watu, umewekelewa mambo, una ile roho ya kuchukiwa bure. Na kuna wakati nilihubiri kuhusu spirit of rejection, nikakwambia unaweza kwa kweli kuwa unajaribu kutenda mema, lakini watu wanakuchukia bure. Unakaa kila siku ni machozi na kulia, mpaka nikakwambia unaponenda choo kwa plot, kuna mtu aliyekuwa amekutangulia akaenda akaharibu choo, akaenda haja kubwa juu ya choo. Unapoingia hawaoni yule mwingine alikutangulia. Kunapoulizwa na caretaker ni nani ameharibu choo, sababu kuna spirit of rejection juu yako, wanasema ni wewe. Kitu kikiibiwa kwa kijiji inasemekana ni watoto wenu, sababu ya vile ambavyo mumeishi katika mateso, mumeishi katika shida, yani mambo ambayo yamewazunguka ni machozi. Biblia inasema kuna kushangilia katika Sayuni na itasikika hadi Yerusalemu. Ni kwa nini hautalia tena wewe ambaye umekuwa ukilia? Kuna siku ambayo inakucha na haikai sana. Mungu anawavuta machozi yote ambayo mumekuwa mkialia. Unapohesabu vile ambavyo mambo yamekuzunguka, mambo pande hii ni giza, mbele yako ni giza, ni kama ile siku ya uovu iliyoshuka katika maisha ya Ayubu. Asubuhi moja, asubuhi kacha kama na asubuhi zingine, na ilipokucha Ayubu yeye mwenyewe akakuja, na alipokuja kukaja watu na kumwambia ya kwamba ye, watoto wako waliokuwa katika shambani wakichunga mifugo yako, kumetokea duba imekuja ikawara na ikawamaliza.
Vile vile ni mimi nimetoroka nikuje nilete ripoti. Ile ripoti mbaya iliyoshuka katika machozi, katika macho yake kukaanza kububujikwa na machozi. Yaani kuna siku imekucha ambayo ni siku ya ubaya, imekucha katika maisha yako. Mungu ananiambia nikwambie ya kwamba maovu na matatizo yaliyokupata hayatakupata tena. Ni kwa nini? Sababu Mungu anasema, Biblia inaniambia ya kwamba kilio hautakilia tena. Can someone say amen? Hautalia tena. Pale chini Biblia inasema ya kwamba hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakapokujibu. Hawezi akakujibu bila cha kusikia kilio chako. Ndiposa ujue mtoto wako analia wakati umemwacha ndani ya nyumba unaosha manguo nje, ni lazima mtoto alie, ndiposa usikie kilio cha mtoto, uende umchukue na umnyonyeshe. Mungu anasema umekuwa sana ukilia, Mungu amekwisha sikia kilio chako. Sijui kama umenielewa mahali pale. Mtoto ambaye huwa halii, unaweza shangaa na mpaka nishawasikia wengine wakisema huyu mtoto leo hajalia, sijui kama yuko na shida, maana amelala, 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 umemlisha chakula, amelala. Mtoto ambaye analia, mzazi huwa anamsikia sana. Na wakati mtoto huyu ambaye mwenye kulia ako na shida ya kimwili, mzazi wake huelewa kwa haraka sana. Hivyo Mungu anakuambia namna gani? Kilio chako amekwisha kisikia, ni sababu umelia. Mungu ameyaona machozi yako. In other way, that is what I want to tell you. Wewe dada umelia, wewe ndugu umelia, mpaka unasikia ni kana kwamba kichwa chako hakina machozi tena. Umelia usiku, umelia kwa mchana. Kuna dada nimeongea na yeye dakika chache tu ambazo zimeisha, akaniambia wakati mwingine anashangaa ni kana kwamba ni wapi alikosea Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna wakati katika maisha unafika hapo unajiuliza, nimekuwa mwaminifu katika kupeana katika Injili, katika kupeana katika mambo ya Mungu, lakini Mungu inaonekana ni kana kwamba amefunga masikio yake. Mungu hajafunga, hapana. Kilio chako kwa sasa kimemfikia Mungu, na ninakwambia ya kwamba kilio hicho hautakilia tena. Mungu anabadilisha kilio chako na machozi yako kukuwa furaha. Kumekuwa na mazishi kwenu sana. Kwa mwaka mnazika watu watatu. Mumelia, mumeuliza Mungu ni kwa nini hii roho ya kifo inaandama familia yetu jinsi hii. Hii roho ya kifo inaandama watoto wetu. Hii roho ya kifo inaandaa kila mmoja ambaye anakaribiana na sisi. Si watoto, si watu wachanga. Haleluya. Bernard Kuria, God bless you. Bernard Kuria, Mungu akubariki na usalimie wapendwa wote ambao mnatusikiza nao pamoja mahali pale mnapooshea magari. Mungu akubariki. Hebu sikia, uko Marekani saa hii nanena na wewe, uko Ujerumani, umefungwa katika jambo ambalo linakuzuia, hausongi mbele wala nyuma. Uko hapa, wewe ni dada, ulidanganywa na mtu ukampa pesa zako, mtaoana, zote akazitumia akazikula, na akabadilisha laini ya simu na akafunga kwenye mitandao, haumpati, haumuoni. Hebu tega sikio nikwambie kitu kimoja. Kilio chako kimeshafikia Mungu, na nakwambia wait and see what God is about to do in your life. Bwana atukuzwe. Hebu nirudie mstari huu, ni kama hujauelewa vizuri. Kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena. Oh my God. Maandiko inakwambia hautalia tena. Ni magonjwa ya kansa yanamaliza familia yenu. Niliwaambia na nitaishi kuwarudia na nitaishi kusema. Kuna dada alikuja hapa anaitwa Wamboi Mwangi, all the way from United States of America. Akaenda akapimwa, akaambiwa, "Pastor, nimeambiwa niko na cancer cervical." Alitoka Marekani akakuja mpaka kanisani kushuhudia. Tukaomba kwa imani.
Na Mungu akasikia kilio chake na akampanguza machozi ambayo aliyokuwa nayo. Oh my God, saa hii anashuhudia wale wale waliompima, ndio wale waliompima wakasema ana magonjwa, wakampima tena wakasema hana. Nataka kusema namna gani? Waliokufukuza kwako, waliokufukuza kwako, wakaharibu ndoa yako, wakakusingizia mambo, may they sit down and wait for the big turnover because God is about to intervene. You are not going to cry anymore. Hautalia tena. Asante sana Jogu Njoroge, Mungu akubariki, nimekuona. May God bless you, my brother. Mungu akubariki. Wewe ni mfuasi wa ibada hii yetu ya kila siku. God bless you. Jogu Njoroge kutoka Kameme TV. God bless you so much. Hallelujah. Mungu akubariki, akutende mema. Hebu tega sikio nikujulishe. Hebu tega sikio nikuambie, kilio ambacho umelia kwenyu nyumbani kiko karibu kuisha. Katika kazi iko karibu kuisha. Waliokucheka si wakae chini na wangoje jinsi ambavyo hautalia tena. Nimekuambia ni lazima ungelia, ndiposa Mungu asikie kilio chako na ashuke na akupanguze machozi. Ungepanguzwa machozi namna gani kabla ya kulia? Ungesikika namna gani kabla ya kulia? Mungu anajua mambo yote unayoyapitia, ni kungoja, anangoja. Wanaongea waongee, wanaocheka wacheke. Oh my God, tell them to wait upon your day, it is coming. Oh my God. Nilikwambia Mungu na akuepushe na usipotelee machozi, usipotelee kilio. Wakati wanarusha mawe, wait upon them. Wacha waachilie mawe, wacha waziachilie, wacha wakusingizie mambo, wacha ufutwe kazi. Ni siku gani watakapojua ya kwamba neema na utukufu zi pamoja nawe? Oh my God, ni lazima ungelia. Oh my God, hata Daudi alilia. Anasema katika Zaburi, Daudi, nililia ndagukaire Jehova rĩrĩa ndarĩ irima-inĩ rĩa mũro, nawe ũkĩnjigua na ũkĩigua mũkayo wakwa. No nginya ũngĩrambire kũrĩra, no nginya ũngĩrambire kũgerera thĩna, no nginya ũngĩrarekanirio thĩ, no nginya ũngĩrararĩire, no nginya ũngĩrethire gĩa kũrĩa, no nginya ũngĩrateirwo nĩ mũrũme guo nĩgetha ũrĩre. Warĩkia kũrĩra Ngai akũigue, akwehererie kĩgio, akũrehere mũndũ mũgũtwarana nake. Can I go further? Hallelujah. Nafikiri dakika ziko pamoja nami. Nimebakisha dakika 4. Can I go further? Oh my God. Ni lazima Mungu akikupitisha akuletee munyang'anyi katika mikono yako. Munyang'anyi akunyang'anye, afikiri ya kwamba eti ya kwamba umefika mwisho wako. Ole wangu haujafika. Jackie Shege, God bless you. Ukiwa maeneo ya Switzerland. Charles Peter, God bless you ukiwa kule England. God bless you. Roka yandede shikiria mande. Oh hallelujah. Nakwambia ni lazima ungelia. Ni lazima mwili ungeleta matatizo. Mpaka uambie Mungu ngĩra rĩu. Oh my God. Ni lazima ungelia. Ni lazima ungelia. Ni lazima ungetoa mayowe. Ni lazima ungefinywa na situation mpaka upige nduru. Ni lazima ungesukumwa na loan. Oh hallelujah. Ni lazima ingekusukuma loan ikupeleke mbio mpaka ulie, umwambie Mungu hapana, nataka sasa unikujie. Kabla ya Mungu kukuja, get this one. Get this one. Kabla ya Mungu kukuja, ni lazima aitwe na kilio chako. Wakati bibi yako yuko katika nyumba, usikie amesema uu, utakimbia mbio ukaangalia ni kipi hiki kinachofanya na akapige duru. Leo hii nikisikia watu wameshout, "Oi, saidia baba," wakati watu wako kwenye gari Wanapofanya accident ni lazima waite Jesus, Mungu tuachilie kaida idhia. Wakati unapomuita anashuka. Angekuitika namna gani wakati ambapo ulikuwa kimya? Amen. Can I go further? The church is silent. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Nataka uangalie mkulima. Naingia kwenye shamba, anatayarisha shamba, anayashimba mashimo, anaweka mahindi, alafu anaketi. Nasema nataka nimgoje sasa Mungu mwenye kunyesha mvua. Mungu mwenye kunyesha mvua. Mahindi haya yamee, mahindi yanapomea, wakati wa mavuno ni nani atakayevuna? Praise the name of the Lord. Kuna wakati ni lazima upitie katika shida. Kuna wakati ni lazima upitie katika moto. Kuna wakati ni lazima upitie katika. Danieli alikuwa ni nani? Danieli, he was a mighty man of valor. Daniel was a mighty man of valor. And listen to this word, my brother, my sister. Listen to it very carefully. Danieli aliomba na alipomaliza kuomba, Mungu akajibu maombi ya Danieli. In the process, maombi yake yakashikwa. Those people who read Bible very, very, very carefully. My brother Charles Peter unasema go on please. Yeah, I am going. Praise the name of the Lord. Wakati Danieli alipoomba na akamaliza kuomba, Mungu akiwa mbinguni hakuweka maombi ya Danieli, alijibu. Yaani alipanguza machozi ya Danieli na majibu. Lakini kuna kapepo kalishuka kakafunga maombi ya Danieli. Na hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yako. Ulilia kitambo na Mungu akasikia kilio, lakini in the process kuna kashetani kamesimama mbele yako. Ndiyo nataka nikakemee siku ya leo. Na ni wakati mwingine vizuri kubadilisha njia. If you have been planting in a shamba, miaka yote umepanda kwa shamba moja, umepanda kwa shamba, umepanda kwa shamba, haikupatii mazao yaliyo mema. Hebu jaribu hiyo shamba, hebu jaribu kukodi shamba ingine ile unaolima, umpe jirani yako, mbadilishane, uone kama ile atakao kupa itakutolea mazao na ulio nayo itakutolea mazao mengine. Nataka kusema namna gani? Umekuwa ukililia Mungu sana. You have been planting your tithe. You have been planting your seed in a certain place kwa miaka 10. Umetoa tithe kwa miaka 10 kwa kanisa fulani, hakuna mabadiliko katika hilo shamba. Go try another shamba ons, uone kama kuna mabadiliko utapata. This is a deeper revelation. Pastor wenyu hata kuambia pastor wenyu, maana tumbo itarudi mgongo. But I must teach you. The Bible says very well, nitafungua madirisha na malango ya mbinguni nikubariki. Hivyo for one, when you respect God's decision, when you honor it, once you honor God's decision na unatii maneno ambayo ameyasema katika Biblia, unapiga hatua pasipo na mfungo wa jambo lolote, ni lazima baraka ishuke. Understand this one. Umeshiriki kanisa 5 years, you have been paying tithe, you have been paying over offering, you have been giving fully to the church, na maisha yako yako the same. Badilisha, badilisha hiyo kanisa. Pengine tithe yako haifiki kwa madhabahu jinsi ambavyo inastahili kufika. Hawezi ukaishi kulia na wewe ni mwaminifu katika mambo. No, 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 no. On that one we are not together. On that one we are not together. Praise the name of the Lord. Hawezi kulia na anasema ya kwamba atayapanguza machozi yako na hautalia tena. Go do something, my brother, my brother, my sister, if you are here.
I am happy for those people who are saying ya kwamba kuna kitu kipya wanasoma. Yeah, I must tell you. Unajua mimi nitakwambia ukweli uliopo, hata kama mapasta walio hapa mnakuja kusikiza injili, kina Pastor Triza, kina Pastor Samuel Kagiri, wachungaji wote mnaoshiriki hapa kusikia neno la Mungu, I am telling you the truth. And then mhubiri hii Sunday, ambia washirika wenu kama wamekuwa wakigive tithe, they have been giving tithe for years. Hatuongelei mambo ya mwaka, tunaongelea for years. Miaka 5 mtu ametoa tithe kwa kanisa lako, wewe unaendelea kunona na habadiliki, nguo ni ile ile, kiatu ni ile ile. Hapana. Kwani nikuulize, uaminifu wa Mungu kama vile nilivyokuambia jana, uaminifu wa Mungu uliokuwa na watoto wa Israeli wakitoka Egypt, na nikakwambia katika safari yote ya kutoka Misri wakienda Kanani hakukuwa na Gikomba mahali, hakukuwa na duka ya viatu mahali, hakukuwa na duka ya vesti wala boxer wala bra za wamama wala sirari za ndani. Na maandiko inasema walivyonenepa, vile ambavyo walikuwa wanakuwa, viatu vya watoto yao zilikuwa zinakuwa pamoja nao. Uaminifu huu, kwani huu Mungu wa uaminifu amebadilika? No, yuko. Hakuna Gikomba mahali walienda kuchagua nguo walizotoka nazo Misri, zilikuwa zinanenepa jinsi ambavyo walikuwa wanakuwa. He is the same God. He is the same God. He is the same God. Sikwambii uhame kanisa completely, lakini nakwambia hebu jaribu mahali pengine uende upeleke matoleo yako kwa mwaka moja, si kwa mwaka moja, kwa mwezi moja ama miwili ama mitatu. Go try something else. Maybe maombi yako yalirudi kitabu, lakini ambao wamekuzingira waliyashika mateka. I wish I had enough time nikuonyeshe vile watu ambao hushika mateka baraka za watu. Machozi yako ilibadilishwa kitambo, ilifutwa kitambo, maana Biblia imesema hautalia tena. Unaendelea kulia na we ni mwaminifu. It can't happen. Kuna dada moja nimeongea naye nikamwambia katika ombi ambao nilikuwa nimemuombea, Mungu ashanipa breakthrough katika maisha yake na mambo yake Mungu ameshayaweka tick, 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 tick. Believe me you. Believe me you. Unaweza ishi na bibi kwa nyumba, mkose kununua mpaka meko ya kupika. Mnaishi na stove ile ambayo ulipata kwa mume wako akiwa 20 years, na saa hii kwa ndoa mko 45 years na bado mnapika na stove, na kila siku mnatoka, huyu anaenda kibarua, huyu anaenda kibarua. Ni kwa nini? Sababu katikati yenu msipoomba na msipomuuliza Mungu, kuna mmoja anafunga baraka za wengine. Ni watu wangapi umeona wakati wamepata taraka, once they get divorced, unapata mke ameinuliwa, mume ameinuliwa, sababu katikati ya wote wawili walikuwa ni vifuri, walikuwa vizuizi. Huyu amezuia huyu kubarikiwa, sababu huyu anasema Mungu ukibariki huyu atakuwa mtu wa wanawake, na yeye mume anasema Mungu ukibariki mke wangu vile anajipodoaga na hana kitu, sasa huyu nitakuwa namuonea kwa TV. Shame on you. Toka kwa hiyo ndoa. Sitakulazimisha ukae kwa kitu ambacho hakina baraka. Mungu aliyekuumba hakukuumba utaabike. Wakati unapotii sauti ya Mungu na kutii sheria yake, machozi imepanguzwa na hautalia tena. Yaani kitanda mnalalia ile kitanda ya megusho ya mipira. Huyu akoma mwena ũyũ, huyu akoma mwena ũyũ, mũkana tarĩ kamũcuha karĩa ka mwana, kamucua karia ka mwana ciana cikagio, mucokanagĩrĩra ta mbembe, ta ngũkũ, ta ng'ondu, ta tũnyau twana. Haleluya! Kuna mmoja ambaye ni kizuizi cha mwingine, na hii sibadiliki, na hii sikudanganyi. You must get that out of that comfort zone. Cha kusema Mungu huyu anabariki, anabariki wale anabariki. Hapana. If you are faithful to the word of God, if you listen very carefully to the word of God, if you follow the instructions of the word of God, My brother, you are not created to struggle. Machozi ulifutwa kitambo. Machozi ulifutwa kitambo. Kunaye mtu ananisikia? Oh, hallelujah. We hukuona mama yako walipooana na baba yako, mama yako alikuwa kazi mzuri wakioana. Wazo walipooana wakakaa mwaka moja, baba akaputwa, mama akafutwa. Mama kufutwa sababu ni alikuwa anashikilia boma. Kamzee kaingia kwa pombe. Kuanzia hapo habu kusoma. Mumeishi kwa shida, mumeishi kwa matatizo. And if you don't care, if you don't mind, this one I must tell you. Ukikataa sana kujihadhari na mapepo ambayo yalizuia baraka za kwenu yanaweza kufuata pia wewe. Inaendaga kama ugonjwa wa sukari. Unapata ya kwamba babako ako na sukari, mamako ako na sukari, your brother yule mkubwa ako na sukari, dadako ako na sukari, mtoto wako ukimzaa wa kwanza ako na sukari, anapelekwa kwa diabetic kwanza, maana umemzaa akiwa na uzani mkubwa. Shida inakuanga hivyo. Mapepo, spirit, it works like that. And that's why tulipokuwa kitambo sana, kama sijui kama ni mwaka moja umeisha, niliwaambia watu hapa katika hii madhabahu, unafaa kutoa dhabihu la kujikata ile gikonyo kirurira rurira twaragia ũhoro wa rurira ngĩra andũ nĩ ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kũrenga rũrĩra rũrĩa rũkuohete na maũndũ ma kwanyu. Am I preaching? Are you getting this one? Umeishi maisha ya kuzunguka, kuzunguka, kuzunguka. Hakuna kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. You are not comfortable, you are not happy. Ũikaraga ũhana ndundu ũũ. Ndundu ũrĩa ikara ndundu ihana ũũ. Wĩ mũrĩhe ũhana ndundu, ũtarĩ mũrĩhe ũhana ndundu, wĩ mũhũnu ũhana ndundu, ũtarĩ mũhũnu ũhana ndundu. Nĩ gũte. Ambia Mungu akufungue macho yako ya kiroho. Machozi ulifutwa kitambo. Mungu anayesema hautalia alikwambia tena, hautalia tena. Why are you crying? Natumai kuna mtu anasikia neno, nisiwe napoteza muda mkubwa, nisije napitisha wakati bure, nisije nanena kitu ambacho hakuna mtu kinachosaidia. Nataka nikwambie kitu cha kwanza, ulipanguzwa machozi kitambo, na hata uende kwa gaganga wangwana wangwana wagwana nigangule nigangule, hata uganguliwe, hata upakwe damu ya mwewe, hata upakwe damu ya mwewe ambaye kumshika ni shida. Umwambie mganga akwambie kushika mwewe huu nimemtumia muda mrefu, ya kubidi unipe 20,000 nikupake damu hii ya mwewe, napo kupaka damu hii ya mwewe, napo kupaka baraka zako zinakuwa kibao kibao. Hata ukunywe hiyo damu ya mwewe utakufa na shida, mpaka jeneza kukuzika itakuwa shida, watu kuchanga pesa. Are you getting me? Baraka yako haiko kwa mganga, na baraka yako iko katika mikono yako. You must follow the instruction of the word of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Angela Stephanie, are you getting this one? Beth Karombe, are you getting this one? Ni lazima usikie vile ambavyo ninasema. Jeriboro unasema namna gani? Yes, pastor. Aha. Let me lead this one. Unasema yes, pastor. Na Geruta, and I have seen miracles happening after that. Wonderful. That is a confirmation. Oh, hallelujah. Machozi ulipanguzwa kitambo. Maombi ilijibiwa kitambo. There is somewhere. Something somewhere is wrong. Mobi wa Dirago, God bless you. Unasema Melbourne, Australia, tune. God bless you. Anshiro, God bless you. And Kariuki, God bless you. Jane Koikai. Praise God. That is enough for today. Sir Nixon Borondogire, How are you, my brother? God bless you so much. That is enough for today. Ya kwamba machozi ulipanguzwa kitambo. Ile miaka tuko na wewe hapa, kama hujabarikiwa, ile miaka nilianza kuhubiri hapa, hata kama ni mwaka moja tulipojuana na wewe, kama maisha yako hayajabadilika, James Ngano, kama familia yako haijabadilika, kama wewe binafsi haujabadilika, uko na shida. For one, kama wewe ni mwaminifu in tithing, wewe ni mwaminifu, mambo mengine, sadaka zingine wachana nazo. Kama wewe ni mwaminifu in tithing, let me tell you something, na tumeandamana na wewe kwa muda wa miaka, maisha yako ni lazima yawe yamebadilika mahali, unless unapeleka tithe yako kwa mtu ambaye hakulilii mbele ya madhabahu. Sikudanganyi, I won't lie on you, because we have a lot of pastors, we have a lot of reverends and bishops. Wanauliza tarehe itafika namna gani mlete hizo bahasha, lakini wakati wa kuchukua majina haya yaliyotoa na kwenda mbele ya madhabahu kuambia Mungu, watu hawa wako na mahitaji, wako na kazi, wako na watoto, wako namna hii, naomba uwakumbuke. They don't have time, na ni lazima uombe, hata kama umetoa. Mungu ni lazima umjulishe ya kwamba kumefanyika namna hii, ratiba ya vile ambavyo neno la Mungu linavyosema. Sababu if you want to know someone, kama unataka kujua mtu anakufuata sababu ya kile kitu ambacho uko nacho, hebu angalia, usipotoa tithe anakupigia simu anakuambia usicheze, usilaaniwe. Imagine muhunjia kũhũragĩre thimũ gũkũrandũra tithe karĩ wĩra karĩ nduka aigire, is it a shop, karĩ ATM aigire handũ ti waga kũruta gakũhũrĩra thimũ na agagũtisha atĩ igũrũ nĩ rĩkũhinga, reke rĩhinge okorwo nĩwe ũrĩhingũraga. Na sababu hamupendi kuambiwa ukweli, mnataka miujiza, continue with your miracles. Wacha mimi nipitie njia ambayo nitakwambia ukweli. Sikwambii ukweli unisaidie, nakwambia ukweli utoke katika shida, ukae maisha mazuri, unalala unaamuka, watoto wanasoma, uinuliwe, ubarikiwe, biashara yako inawiri, wokovu wako usimame, uachane na shida ya kuzunguka huku na huku. Na kuambia ukweli ni posa usaidike. Na kuambia ukweli ambao ninaujua, na sababu nimeujua ukanisaidia kwa ufunuo Mungu alionipa kwa neno lake. Hivyo huo huo ufunuo alionipa, huo huo ndio ufunuo ninaokuletea, ukufungue na ukutendee. My brother Charles Peter akiwa kule UK anasema, I have seen the mighty hand of God upon my life. Glory be to God. Glory be to God. Hallelujah. Wacha nikuache na neno moja. Machozi ulipanguzwa kitambo. Kilio chako kilifikia Mungu kitambo. Ndua yako ilifika kitambo. Maombi yakarudi. Mahali yamekwama, majibu yako mahali yamekwama, you need to check on it. You need to check on it, my brother. You need to check on it, my sister. You need to check on it. May God bless you this day. May God expand your territory. May God meet all of your needs. In Jesus' mighty name. Indeed, He is wonderful. And our God is faithful. He is a miracle worker. Amen. Mugerie umuthi. Mugerie umuthi. Try that God today. You are going to see wonders. You are witness. Tulikuwa tunaombea mama hapa huko Ujerumani. Serikali kwa imesema hatukupatii mtoto. Nasi tukaenda katika magoti, tukataka kujua serikali na Mungu ni nani ambaye ana nguvu. Leo hii the government bowed. Pana cheza na Mungu. There is God in heaven. Stella wa Moyo Githegi unasema thengio Ngai nĩ kũhingũra maitho ma ngoro ngĩmenya kanitha ũyũ wa Gĩtugĩ. Nimejua mengi mazuri kupitia hii. May God bless you, pastor, na ũthiĩ na mbere na kwaria ma. Amen. God bless you. To God be the glory. Mathenge General, God bless you. Lucy Ngendo and Karanja, Mary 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 Antile, sijui kama nimesoma vizuri Antile. Haya, nani mwingine hapa? Ketu Wanji, Catherine Wanjiru, Jack NJ, Mariam Mariam, Nevin Kibbs, Mchungaji Joyce, long time my pastor. How are you? Praise the name of the Lord. Salimiana Switzerland, waiting for you soon and very soon. Ukuja tuhubiri Injili. Lea Githinji, he is God full of wonders and he is too faithful to fail us. Amen. Wangari Mwangi, Penina Chege, huyu ni dada mwingine ambaye ana ushuhuda anaweza kupa katika jina la Yesu. Maggie Paul Shik, asante sana. Kenyan Girl, sijui kama ako hapa, ana ushuhuda anaweza kupa jinsi Mungu ametenda. Jerry Favor, basi ombea rafiki yangu alinyang'anywa mtoto nao it's 6 years. Eh? Akilia na hajapata usaidizi. Mwambie anione tuombe. In the name of Jesus. Hallelujah. Mwambie anione tuombe. Dennis Njogu, sio mimi ninatenda, ni Mungu. Joyce, mchungaji Joyce, wonder working God. Amen. Dimonywa, asante sana. Karibi, Karibi. Sijui kama Karibi. Sijui kama ni yule Karibi mwimbaji ama namna gani. God bless you. Karibi. Lichang Vibes. Nasema pamoja sana Pastor, God bless you. La maana, asante sana. Wacheni tuombe. Sasa unajua video hii walitoa. Nilikuwa naongeza mchungaji Joyce. Nilikuwa namuongeza Charles Peter na tumalizia kwa maombi. Walitoa hiyo. Lakini watu wengine naona wanaenda live, sijui kama ni kompyuta wanatumia. Naona bado wengine wanaongeza watu, sijui kunaendaga namna gani. Simu yangu haina ile vile button. Hata pia mchungaji aliniambia haina hiyo button. Bro Mash, God bless you. Nimepitisha kwa dakika mingi kweli kweli, lakini nilikuwa nataka hiyo anointing iflow juu ya maisha yenu. Nimepitisha kwa muda wa dakika 20. Wacheni tuombe. Baba mwema, unayetupenda, unatujua kwa majina yetu. Asante kwa neno ambalo umetupa siku ya leo. Utukuzwe, uinuliwe, uheshimiwe, uabudiwe, maana wewe ni Mungu mkuu na ni Mungu wa ajabu. Asante kwa neno lako ambalo umetunenea Bwana. Naomba litufungue, naomba litunenee, naomba litufanyie Jehova. Mungu wa majeshi, wapendwa hawa ni wapendwa wako. Ni wewe unayewajua, ni wewe unayewaelewa. Naomba Baba ukawatimizie, ukawatendee, sababu unaweza. Mahali kila mmoja alipo, mkumbuke kwa mahitaji yake, mkumbuke kwa kilio chake. Umetuambia kwamba machozi yetu Baba umeshatupanguza, maana kilio chetu umekisikia na maombi ukatupa majibu, lakini kuna mahali yametekwa nyara. Wote walioyashika, wote walioyateka, wote waliowafungia, tunasema ya kwamba waachilie baraka za watu hawa, ndiposa wainuliwe, wabarikiwe na maono yao na mapenzi ya mioyo yao ikatimie. In the mighty name of Jesus. Walio nchini Kenya wainue wabariki, walio mbali na nchi hii ya Kenya wainue wabariki, walinde, wazuie na uovu wote. In the mighty name of Jesus, tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki na Mungu awatende mema na Mungu azidi kuwainua